Ile mambo watu wanafanya ndio wapate pesa. Hebu msikie confession. Esther, hii mambo ulikuwa unaongelelea ya kunyonga ni serious. But mimi niliangukia mzungu ako poa. Lakini zile vitu ananiambia nifanye ni weird. Although ya utuma do poa. Juu video moja ama akini video call dakika kama 20 ananitumia 150,000. Hey, nikamuuliza kwani hizo ni vitu gani? Akasema huyu anatakanga nijipake mavi kwa uso, mikono na kwa mapanja. I was like, what a jokes. Nilidhani ana joke. Akanitumia screenshot sasa akiwa amemtumia, and I was like, what the hell? Ati akasema ni fantasy zake. Nikampea advice juu obviously singemwambia aache, hawezi acha. Wewe unasikia 18 minute ama 20, ikienda sana ni 30 minute, anapewa 150,000. Na naona niliwaambia people are doing weird thing to make money. Naona unapata tu Gen Z, mtu ako na miaka 20, sijui 22, 23, ako na Mercedes. Watu wananyongeshana na kufanya vitu zingine za wazungu. Yeah, so wewe kama umekaa chini ulipeleka mtoto wako shule, within semester 2 ako na vitu hata wewe huwezi manage kununua, hata ukauza properties. So obvious ni hizi tabia wanafanya. So nikampea advice. Nikamwambia instead ya kujipaka mavi yenyewe, wewe chemsha marenge. Alafu unaweza mix na waru ndio at least ikae thick thick na uweke tu terere ukiwa umeblend. Nikamwambia hivyo. Acha tuone. Akanirudishia akaniambia, "Wa! Shida yake ni mjanja, anatakanga kuona ni kipupu." Nikaona siwezi kosa anza. Nikamwambia unaona kwa hiyo poti juu aliniambia amenunua poti kubwa. Kwa hiyo poti before uikalie, make sure iko na hizo vitu. We ukipiga hapo ujifanye tu ni ndole unapiga. Sikumsaidia, nilimsaidia. So I just needed to create awareness. Watu wanatafuta pesa na njia zote akikava. Simsaidie watoto wa wenyewe juu watakufa na stress. Huyu ni msichana mwenye amesoma lakini sasa hana kazi. By the way, amesoma, kuna degree yake, aligraduate 2 years ago na hajawahi pata kazi. Can you imagine? Saa zingine hata ukitaka kujifanya motivational speaker, 150K aliniambia per month akosangi half M, kwa sababu kuna wazungu wawili, kuna mwenye atoangi mingi na kuna mwenye anatoa. As in, imefika place watoto wanafanya vitu wafurahishe wazungu, na niliwaambia hii kitu iko serious, kwa sababu unapata mpaka vijana wadogo hizo tabia wanazifanya, kwa sababu unajua wazungu wako na fantasies mob. Watu wengine wanafanya vitu zingine, unapata kijana na wakiwa wanakaa wawili kwa nyumba, kuna zile vitu wanaambiwa wafanye ndio wawatumie hizo video and they are making a lot of money. So I'm not against anyone's business, I just need to create awareness. Wazazi, the moment unaona mtoto wako amepata pesa zingine hata huwezi jua kwenye ametoa na anaanza kukutumia, unajua wewe unanyamaza. So ikifika time, unajua inaweza fika time huyu msichana ameexposiwa ama huyu kijana ameexposiwa, talk to them. Yeah, the moment unaona wewe huna pesa, mzazi ati unafundiwa na mtoto na ako shule, obvious hizo ni zile vitu wanafanya na ni wengi. Na unajua wazungu hata wengine wanatoka huko wanakuja huko wanapatana na wao Westlands, Kileleshwa, wengine wanafanyishwa vitu zingine. Kuna mwingine aliniambia, Esther, imagine mzungu wangu yeye anakujanga anatakanga anikalie anihalie. Anakupupulia kwa mdomo. It's in weird things. Sitasema kama ni cult. Niliona wazungu wanakuanga na fantasies zingine weird. I think sidhani kama ni cult ama inaweza kuwa ni cult, but I think ni vitu zingine wanafanyanga, na niliona wale watu wanakaa huko wanasema ni ukweli, wazungu wanakuanga na hizo tabia funny funny. So I just needed to create awareness, kwa sababu wewe ukimake hiyo video ama muo negotiate na hao wazungu wakubali muvae mask, kwa sababu unaona kama una mask hii video yako ikikuwa exposed inaweza lower your self esteem. Kama mnaweza negotiate na hao wazungu kama ni mask, unajua kama wazungu wangekubali muwanyongeshe na hizo mask the better. Juu mimi si fake motivational speaker nianze kupreachia watu muache muache and they are making money. Si ati nasema muendelee. Kila mtu ako na maisha yake, it's none of my business.